Malava. Karibu sana Mheshimiwa Lusaka.
Basi asanti sana familia ya mwenda zake Moses Malulu, Bishop na Wakristo wote wamekuja hapa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, all protocol observed, na Wakristo wote, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama jirani nilikuwa hapa jana, na kwa niaba ya watu ya Bungoma tena nataka niseme pole kwa kupoteza rafiki wetu Malulu. Alikuwa tukiwa na sherehe yote kule Bungoma, amekuwa akikuja kukaa na sisi. Malulu, vile nilisema jana, ni kiongozi ambaye alikuwa na msimamo. He was able to read the political timings na alifanya timings yake sawa sawa. Wakati hata wimbi lilikuwa ngumu katika upande huu, mahali ya kwenda Kenya Kwanza na Azimio, Malulu Injendi peke yake ndiye alisimama Kenya Kwanza na kusimama na Mheshimiwa Rais. Tunampongeza sana. Mheshimiwa Rais, wewe ni rafiki wetu. Nakumbuka kwamba mwaka wa 2016 June, wakati tulimpoteza Mheshimiwa Soita Shitanda, tena ulikuja ukakuwa na sisi kwa mazishi yake. Tunakupongeza sana, you are a true friend and the only thing that you can do for the people of Western Kenya na watu hawa ambao wako hapa ni kumaliza ile miradi Mheshimiwa Injendi alikuwa ameanzisha. Hiyo utakuwa umemuona in a big way and I know you are going to do it. Nikimalizia, Bishop alisema and it's true. Ukiangalia umri wa Malulu ilikuwa vile wamesema bado ni kijana, lakini katika Ukristo nikiuliza nani aliishi miaka mingi katika kulingana na Biblia, wengi hatumjui. Anaitwa Methusela, aliishi miaka 969 lakini hatukumbuki. Yesu Kristo aliishi miaka 33 peke yake na tunamkumbuka mpaka leo. Malulu Injendi ameishi miaka michache lakini tunamkumbuka kwa vitendo zake. May God bless him, may God rest his soul in eternal peace. Mheshimiwa Rais, wakati wa siasa ukifika, sisi tutakuja kusimama na wewe, na tukiwa hapa tuko na wewe, tutaendelea kusimama na wewe because you have also stood with us. May God bless you and may God rest his soul in eternal peace. Asanteni sana.
Asante sana Gavana Lusaka. Wapi makofi ya Lusaka?